Yuko baba yako ndiye aliyemchagua, ndiye aliyesema heri huyu afaye kuwa mke wake, lakini afaye kuwa mama wa watoto wake.
Mm.
Na wewe unaposema bora mama yako, umshukuru Mungu baba yako, maana alikuchagulia mama yako mwema. Sema amen, sema amen, sema amen.
Amen. Amen.
Bila baba wewe ungekutana na mama kichaa anatoa mimba. Ungekutana na mama mmoja aliyechanganyikiwa akili, ambaye anasema sitaki kuzaa, anatumia madawa, anatumia mbinu za kila aina angalau auwe tu. Lakini Biblia inasema ya kwamba baba yako alipata akili akamchagua mama yako, ndio maana anayo akili, ndio maana anao ufahamu wa kutunza familia. Alijua kwamba nimechagua mwanamke ambaye hata nikisafiri, hata nikiondoka, watoto wangu watakuwa salama. Sema amen, sema amina.
Amen. Amen.
Wanaume, wanaume, kama kuna nafasi kubwa, lazima ujivunie kwamba wewe ni mwanaume.
Amen. Amen.
Mama yako asingekuwa mama yako mzuri kama baba yako hakumuona mzuri. Sifa ya kwanza iko na baba. Baba ndiye alisema huyu mke wangu ni mzuri, na sisi tunasema kwamba mama ndio mzuri. Sifa hii inaanza na baba, maana ndiye aliyemchagua, ndiye aliyesema bora nimchague huyu. Nataka nikuambie, Biblia inasema enyi wazazi, waleeni watoto wenu katika njia ziwapasazo, nao hawataziacha hata watakapokuwa wazee. Biblia inataka tuwalee watoto. Maana yake mwanaume umepewa kipaumbele cha kulea familia, umepewa kuwa kiongozi wa nyumba yako, umepewa kuwa kiongozi wa watoto wako. Wakati fulani mnadharau wa baba zenu, mnasema baba mimi, baba mimi, baba. Ni kweli inawezekana umuelewi, lakini mshukuru baba yako, maana alikuchagulia mama bora, maana alikuchagulia mama mzuri ambaye anavumilia kukaa na wewe, ambaye anakubali kuendelea kuishi na wewe. Haleluya!
Amen.
Unasema baba aliniacha, baba aliniacha, lakini ashukuriwe Mungu, mama aliyemchagua alikuwa mvumilivu. Sema amina.
Amen.
Bwana hamtaki kusema amen. Shukuriwe Mungu kwa sababu mama aliyechaguliwa alikuwa mvumilivu. Vinginevyo naye angesema kanagabao, angesepa, angeondoka na yeye angefanya vile vile.